أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tukiongozwa na taufiki ya Allah tabaraka wa taala ametujumuisha mahala hapa patukufu katika mwahala mtukufu alimomujaalia na kumukadiria Allah. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala kwa kutukusanya hapa iwe sababu ya kupata rehma zake na iwe ndiyo sababu ya kusamehewa yale yote tuliyomkosea. Tukiendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah tabaraka wa taala anatuwafikisha nacho, darsa letu lililotangulia lilisimama katika aya ya 145. Aya ya 145 katika Suratul A'rafi. Tulikokuwa tumetoka tulifahamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na kwa irada zake alimteua Nabii Allahi Musa kwa kumpa majukumu ya risala. Lakini ili risala yake iweze kukamilika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuandalia muongozo ambao uliitwa kitabu, na kitabu hicho kinafahamika kwa jina la Taurati. Subhanahu wa Ta'ala alipompa neema hizo Nabii Allahi Musa alayhi salam, anatuambia ndani ya kitabu hicho kila kilichokuwa kinahitajika katika maslahi ya mwanadamu ya dunia yake na akhera yake, mahusiano yake na Mola wake, mahusiano yake na wazazi wake, mahusiano yake na jirani zake, mahusiano yake na wanadamu wenzake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyaweka ndani ya kitabu alichomkabidhi Nabii Allahi Musa ili uwe muongozo kwa wana wa Israeli.
Ndiyo katika aya hiyo ya 145 Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wakatabna lahu, tulimuandikia Musa. Wakatabna lahu, tuliandika kwa maslahi ya Musa na wafuasi wake. Fil alwahi, katika mbao ambazo tulimkabidhi Musa. Min kulli shay'in, tuliandika kila kitu kinachohitajiwa katika maendeleo ya mwanadamu, katika maslahi ya mwanadamu, katika maisha ya mwanadamu. Min kulli shay'in, hilo neno kulli shay'in ndiyo limekusanya kila ambacho mwanadamu ana maslahi nacho katika dunia yake na akhera yake. Allah tabaraka wa taala alikiandika ndani ya kitabu alichompa Musa alayhi salam. Wakatabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'izatan, kwa ajili ya kuwa maandiko hayo yawe mawaidha, kazi ya kwanza, wa tafsilan, na maandiko hayo yawe ndiyo hukumu, likulli shay'in, ya jambo lolote lile litakalohitajia hukumu, basi kupitia kitabu hiki hukumu iwe imeshapatikana. Subhanahu wa ta'ala anatuambia mau'izatan wa tafsilan likulli shay'in. Allah wakati anamkabidhi Musa alimwambia fakhudhuha, kichukue kitabu tulichokupa, biquwatin, kwa nguvu zote. Fakhudhuha biquwatin, kichukue kitabu hicho kwa nguvu. Waamur qaumaka, waamrishe na watu wako, ya akhudhu biahsaniha, wayachukue kuyafanyia kazi yale yaliyokuwa bora yake. Katika sheria za Mwenyezi Mungu kuna mambo yanaitwa azaim, na katika sheria za Mwenyezi Mungu kuna mambo yanaitwa ruhusa. Sasa ruhusa si bora kuitumia mtu isipokuwa iwe kuwe kuna dharura, lakini mtu anatakiwa ayafanyie kazi yale maazimio. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, wa amur qaumaka, waamrishe watu wako, ya akhudhu bi ahsaniha, wayafanyie kazi yale mazuri yake. Mazuri yake ni yale yaliyo maazimio, sio zile ruhusa. Subhana akaimaliza aya hiyo akisema, saurikum, nitakuonyesheni dara alfasiqina, majumba ya watu mafasiki, namna yatakavyokuwa bure. Wale watu waliokuwa wanaishi katika majumba hayo, atakuwa haishi tena mtu ndani ya majumba hayo. Haya maneno ndiyo ambayo tulikuwa tumesimama katika darsa lililotangulia. Wakatabna lahu fil alwahi min kulli shay'in, ay katabna lahu kulla shay'in, tulimuandikia Musa kwa niaba ya Bani Israila kila kitu. Kana banu Israila muhtajina ilaihi, walikuwa wana wa Israila wanakihitajia kitu hicho. Kwa hivyo ukienda katika suala zima la wao mahusiano yao na Allah ili yawe mazuri, waishi vipi? Taurati ilishazungumza. Wao mahusiano yao na wazazi wao waishi vipi ili wapate radhi za Mola wao? Taurati ilishazungumza. Wao na majirani zao waishi vipi?
Taurati ilishazungumza, lakini watawala na wanaotawaliwa wawe na mahusiano gani? Taurati ilikwisha kuzungumza. Kwa hivyo katika maisha ya mwanadamu alipoletwa duniani na Allah hakuachwa bila ya muongozo. Ameletwa na muongozo ambao yeye na Mola wake wanatakiwa wawe na mahusiano gani, yeye na mzazi wake wanatakiwa wawe na mahusiano gani, lakini kiongozi na wanaoongozwa wanatakiwa wawe na mahusiano gani. Mwenyezi Mungu tayari ameshayaweka hayo, wala hakuna sababu ya watu kukusanyika wakafanya mipango ya kutengeneza mahusiano ya weje. Mahusiano tayari yameshatengenezwa. Tayib, kana banu Israila muhtajina ilayhi fi dinihim min almawaidh wa tafsili alahkami, na tafsili za hukumu mbalimbali, mubayinatan lilhalali walharam. Kitabu hiki Allah aliwakabidhi kije kuwabainishia halali lipi, haramu lipi. Kullu dhalika fi alwahi taurati, yote haya Allah aliyaandika katika mbao au kurasa za Taurati. Kwa nini Mwenyezi Mungu alikileta kitabu hiki? Mauidhatan, hiyo ni mafuulul ajili. Amefanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, hichi kitabu kiwe ndiyo mawaidha. Kila watu wanapoteleza kitabu hichi kiwakumbushe mnakokwenda siko, mnalolifanya silo. Mauidhatan, kwa ajili ya kuwa ni mawaidha, wa tafsilan, na ndani ya kitabu hiki Allah subhanahu wa ta'ala alikileta kwa ajili ya kuwa kiwe hukumu likulli shay'in, ya kila jambo ambalo litakuja kutokea baina yao wana wa Israeli. Tayib, ay liyattaidhu biha, wawaidhike kwa kitabu hicho, wayazdajiru, wakemezeke, wakatazike, watafsilan likulli takalifi shar'iyya, na ndani ya kitabu hiki ndiyo mulikuwa na upambanuzi wa takilifu zote za kisheria. Alafu Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, fakhudhuha biquwatin. Haya maneno fakhudhuha biquwatin ni maneno makubwa sana. Musa ndiyo kiongozi, anatakiwa yeye aonyeshe msimamo wa kukikubali, kukifanyia kazi na kukipenda hichi kitabu, ili walio nyuma yake wamuone Musa namna gani anavyokithamini kitabu hiki. Kwa hivyo kiongozi yoyote yule katika jambo lolote lile anatakiwa kwanza yeye aonyeshe mfano kwa wale anaowaongoza. Ikiwa mahala pa kupigania jambo, yeye awe mbele. Ikiwa mahala pa kukemea jambo, yeye awe mbele. Anaambiwa Musa, fakhudhuha biquwatin. Na tunaambiwa Bwana Mtume wakati yuko katika ghari Hira, kwa mara ya kwanza anajiliwa na Jibril. Hawafahamiani, kwa maana Bwana Mtume hamfahamu Jibril, bali Jibril alijitambulisha yeye, ana Jibril, mimi niliyokuja ni Jibril, wa anta rasulullah, na wewe Muhammad, pamoja na kwamba jina lako ni Muhammad, lakini kwa taarifa ninakupa ujumbe kwamba wewe ni rasulullahi ila nasi kafa. Elewa wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe wote. Neno la kwanza baada ya hapo alimwambia, umekaa katika jabali hili kutafakar namna gani aabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala, namna gani anavyokufuriwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kuwatoa watu waliko kuwapeleka katika tauhidi ya Allah. Jambo la kwanza unalotakiwa wewe kama wewe, iqra, ni lazima usome. Anaambiwa Bwana Mtume, iqra, soma, Bismi rabbika alladhi khalaq. Lakini kabla ya kumwambia bismi rabbika alladhi khalaq, Bwana Mtume alimwambia ma ana biqari'in, unavoniona hivi mimi sijapatapo kupita chuoni, mimi ni ummi, sijui kusoma kilichoandikwa. Sira zinatuambia kwamba Bwana Mtume alififiduliwa, alibinywa mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka mara ya tatu anamwambia iqraa. Kwa nini alifanya hivyo? Anatuambia yule bwana wa sira, liyatawajjaha ila ma sayulqa ilaihi bijamuiya wa yuqabilahu bijiddin wa jitihadin wa yatalaqahu. Aliandaliwa Bwana Mtume, akatishwa, akafifiduliwa na Jibril ili mwanafunzi awe makini kupokea maelekezo ya mwalimu wake asije akafanya uzembe. Na kweli Bwana Mtume alififiduliwa, alafu ndo akaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq mpaka mwisho wake. Na kwa agizo hili ikawa anapokuja Jibril kumsomesha Bwana Mtume, ikawa Jibril hajamaliza aya, Bwana Mtume na yeye anafuata nyuma, ili asije akazembea akapata kibano alichopata siku ile ghari Hira, mpaka ilipokuja aya inamuelekeza Bwana Mtume, la tuharrik bihi lisanaka litaajala bihi inna alaina afwa inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alaina bayanahu. Tutakwambia aya gani ikae baada ya aya gani na aya gani ikae katika sura gani. Hiyo ni kazi yetu, usifanye haraka. Kwa hivyo suala la kusoma si suala jepesi. Yahya anaambiwa ya Yahya khudhil kitaba biquwatin, chukua kitabu kwa nguvu. Tayib, anaambiwa Musa fakhudhha biquwatin, ay khudhi taurata bijiddin wajtihadin sha'ana ulil azmi. Hili ndiyo jambo la watu wote wa msimamo, huwa hawakichukui kitu kimaskhara maskhara. Sha'ana ulil azmi. Wa amur qaumaka, waamrishe watu wako. Wa amur qaumaka, waamrishe watu wako. Ya akhudhu bi ahsaniha, wayafanyie kazi yale yaliyo mazuri yake. Yote ni mazuri, lakini yako yaliyo mazuri yake ndiyo hayo tuliyoyasema azaim. Tayib, ay wa amur bani Israila bilhathi, wahimize ala ikhtiyari alafdali, wachukue yale yaliyo bora, kal akhdhi bil azaimi duna rukhasi, wasipendelee sana kuzitumia na kuzifanyia kazi ruhusa. Kwa mfano katika sheria yetu ummati Muhammad, kwamba mtu anapokuwa safarini ameruhusiwa kula, sio? Hiyo ni ruhusa. Sasa hata kama unapanda ndege unakwenda zako Mwanza, si uko katika raha tu, huna tatizo lolote, lakini taarifa ya kuruhusiwa kula imeshakuja, unaruhusika kula, lakini hiyo ni ruhusa. Sio kwamba kila aliyemsafiri analazimika ale, sio azma. Umeruhusiwa kupunguza swala, sio kwa maana ya kwamba lazima msafiri apunguze swala. Atapunguza swala pale itakapokuwa kuto kupunguza swala kunampa dhiki na mashaka, ndio anapewa ruhusa ya kufanya hivyo. Kwa hivyo tulio sasa sisi sasa hivi au zama zetu hizi, yani zile ruhusa ndio tumezipa nafasi zaidi kuliko zile azaim. Mtu anaruka na ndege anakwenda Kenya mwezi wa Ramadhani, anasema sifungi. Kwa sababu gani? Niko safarini. Mwenyezi Mungu ametoa ruhusa hiyo. Ni kweli ametoa ruhusa hiyo, lakini ndugu yangu, hiyo Ramadhani unayoila mchana, utakapokuja kuilipa mwezi wowote ule na siku yoyote ile, haitakuwa na ubora na kiwango kama Ramadhani utakayoifunga ndani ya Ramadhani yenyewe.
Kwa hivyo kuna ruhusa na azaim. Sisi tunatakiwa tubebe azaim. Tumefahamiana? Duna rukhas falafu, kwa mfano kusamehe, afdalu min alqisasi, ni bora kuliko kulipiza. Tumepewa haki ya kulipiza qisas, lakini lililo bora kusamehe. Wasabru, kusubiri, afdalu, ni bora minal intisar, kuliko kujitetea na kujinusuru. Kusubiri ni bora, kama qala taala, kama alivyosema subhana, wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur. Katika mambo ambayo kila Muislamu anatakiwa ayawekee azma ni mtu kuwa na tabia ya kusubiri, ni mtu kuwa na tabia ya kusamehe. Tayib, subhanahu wa ta'ala anaendelea, saurikum, nitawaonyesha wana wa Israila ikiwa mutaikamata Taurati. Saurikum, nitawaonyesha dara alfasiqin, majumba mamali ya watu wahuni mafasiki yanakuwaje, watu wenye kwenda kinyume na amri za Allah. Aisa tarauna, mutaona manazila alfasiqina, makazi ya watu mafasik. Firauna wa qaumahu, alijenga majumba makubwa makubwa yeye na watu wake, lakini kwa kuwa walikwenda kinyume na amri za Allah, waliondoka wao wakayaacha majumba yakiwa hayana mkazi. Walijenga kama unavyoona leo duniani, watu wanaiba mapesa, wanaweka nchi mbalimbali na mataifa mbalimbali, lakini hatimaye wanaondoka wao, mapesa yako Kenya, mapesa yako Afrika Kusini, mapesa yako Uingereza, mapesa yako Dubai, yanachukuliwa huko, yeye anaondoka na makaa ya moto na kwenda kuishi motoni. Satarauna manazila alfasiqina Firauna wa qaumahu kaifa, vipi ukufirati minhum, vipi yalivyofanywa matufu, wadumiru, wakadamirishwa, lifisqihim, kwa sababu ya kutoka katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Nitafanya hivyo litaatabiru, ili nyinyi mupate kuzingatia. Fala takunu amthalahum, musiwe kama wao. Mwenyezi Mungu anapotutajia visa vya watu wakorofi kama hawa, Firauni na watu wake na wengine waliokuja baada yake, anakusudia kutuambia litaatabiru, ili nyinyi munaozungumzwa sasa mupate kuzingatia. Fala takunu mithlahum, musiwe kama wao. Kama Firauni aliua kwa sababu ya kutetea ufalme wake, nyinyi wafalme mliopo leo msiue, kwa sababu hata ukiua kutetea ufalme, siku akitaka Mungu uondoke katika ufalme, unaweza ukaondoka kwa kuingia mbu puani tu. Tumefahamiana eh? Mbu tu, wewe ukaweka walinzi wa kila aina, CCTV kila uchochoro, kumbe maskini Mwenyezi Mungu akakuletea mbu tu. Walillahi junudu samawati wal ardhi, Mwenyezi Mungu anayo majeshi katika mbingu na ardhi. Kwa hivyo Mungu akiamua utoke utatoka. Usiwaue watu kama alivyofanya Firauni, usiwadhulumu watu haki zao kama alivyofanya Firauni na watu wake, ukadhani labda wewe utaishi milele. Subhana ndio anatuambia litaatabiru. Amefanya hivyo ili nyinyi mliopo leo duniani mpate kuzingatia. Fala takunu mithlahum, Msiwe kama wao. Na hii ndo maana ya kusoma. Maana ya kusoma, yale yaliyowafika wabaya tuyajue ili sisi tusifanye, yale walioyapata watu wema waliotangulia wakapata mazuri tukayajua, na sisi tuyafanye ili tupate yale. Haitakuwa na maana kama tutakaa darasani hapa au darasa la mwanawazuoni mkubwa yoyote, ukiacha darasa zetu hizi ndogo ndogo, hakutakuwa na maana kama tunakwenda alafu shekhe tunamwachia aliyoyasema, sisi tukaondoka tu, hakutakuwa na maana yoyote. Tayib, baada ya maelezo haya anasema subhanahu wa ta'ala, saasrifu an ayati, nitawaweka mbali wasizifahamu aya zangu, alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi lhaqi, wale wanaofanya jeuri wale aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawatazifahamu kwa sababu mwenyewe Subhana hataki wazifahamu. Anaweza akaja darasani mtu mwenye kibri, kwa sababu yeye ameshaiweka mbele dunia yake, ameshaweka mbele mambo yake, basi anaweza akakaa darasani asifahamu chochote. Sio hana akili, hapana, uko nje ana PhD, lakini kwa kuwa ana kibri, aya za Mungu wallahi hatozifahamu. Hatozifahamu maana iliyokusudiwa. Anaweza akasikia tafsiri lakini asifahamu maana. Ndiyo anasema saasrifu an ayati, na kwa kuwa hichi ni kitendo cha mudhari'u, asrifu an ayati ni kitendo endelevu, nitawaweka mbali wasizifahamu aya zangu, alladhina, wale watu ambao kwamba yatakabbaruna, wanaofanya kibri, fil ardhi, katika ardhi, bighairi lhaqi, wakati hakuna haki ya mtu kufanya kibri. Anasemaje mufassir? Aisa amnau almutakabbirina, nitawazuia wale walio na kibri. Atawazuia nini Mwenyezi Mungu? Amfahami ayati, wasizifahamu aya zangu, fala yatafakkaruna, kwa hivyo wao hawataweza kutafakar Mungu kakusudia nini, wala yatadabbaruna bima fiha, wala hawazingatii kilichokuja ndani ya aya za Mwenyezi Mungu. Wa atmis ala qulubihim, alafu nitagonga muhuri wa upotevu katika nyoyo zao, uqubatan lahum, ikiwa ni adhabu kwao, ala takabburihim, juu ya kibri chao. Qala al-Imamu Zamakhshari, al-Imamu Zamakhshari anasema wafihi, ndani ya hii aya, indharun, kuna mahofisho, lilmukhatabina, wale wenye kunenezwa, min aqibati alladhina yusrafuna an ayati llahi. Anasema indharun lilmukhatabina min aqibati alladhina, kutokana na mwisho wa wale ambao kwamba yusrafuna an ayati llahi, wanaowekwa mbali na aya za Mwenyezi Mungu, litakaburihim, kwa sababu ya kibri chao, wa kufurihim biha, na kuzikufuru aya za Mungu, lialla yakunu, ili wasije wakawa mithlahum, mfano wao. Hiyo ndiyo maana ya aya, anatuambia Imamu Zamakhshari katika surati Muhammad subhanahu wa ta'ala, anasema wa minhum, miongoni mwao ya Muhammad, man yastamiu ilaika, kuna watu wanakuja hasa wanakusudia wakusikilize Muhammad, waondoke na chochote, hata idha kharaju min indika, lakini wanapoondoka kutoka mbele zako hawana chochote. Badala yake kalu, wanasema lilladhina utul ilma, kuwauliza akina Abubakari na wengine ambao wamepewa ilmu kutoka katika darasa la Mtume, wanawauliza madha qala Anifa, kwani Muhammad amesema nini eh? Mboni sisi hatumfahamu? Huwezi kwenda katika darsa la Allah, una kibri chako, una mambo yako ya kidunia dunia, unadhani pale darasani ni sehemu ya kazi yako, alafu uondoke na ilmu ya Mwenyezi Mungu. Mungu hakupi. Utaondoka kama ulivyokuja, utaondoka na lile ulilolikusudia, lakini ile dini ya Mwenyezi Mungu hufahamu chochote, ndio kwanza unakuwa shakii. Maneno hayo anayathibitisha Allah. Aya ya kwanza, saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi lhaqi. Lakini katika surati Muhammad, wa minhum, miongoni Muhammad waliokuzunguka, man yastamiu ilaika, wako wanakusudia hasa wakusikilize unasema nini. Hata idha kharaju min indika, lakini wanapoondoka mbele zako, qalu, huwa wanasema hawana chochote, lilladhina utul ilma, wanawauliza kina Ali ibn Abi Talib, madha qala anifa, kwani Muhammad hasa kasema nini? Nyie mmemfahamu vipi? Mwenyezi Mungu anasema ulaika alladhina tabaa Allahu ala qulubihim, hao ndio watu ambao Mungu ameshagonga muhuri wa upotevu katika nyoyo zao, wattabau ahwaahum, na katika maisha yao wanaongozwa na matamanio yao. Watu hawa wanaongozwa na matamanio yao. Unapokwenda darasani, kusudia katika darsa la Mwenyezi Mungu wende ukafaidike. Lakini wallahi kama unakwenda ukidhani ni sehemu ya ajira yako, kwamba pale darasani utakwenda kupata unayoyataka wewe, wallahi wewe utaondoka ukiwa huna chochote katika darsa hilo, na kwamba Mwenyezi Mungu ameshaupiga muhuri moyo wako wa upotevu, hufahamu chochote. Utafahamu unalolitaka. Naweza ikasomwa darasa nzima wewe ukafahamu neno moja alilokosea mwalimu, kwa sababu ndio ulilolitaka. Yale mengine yote wewe hujayaona. Tayib, aya zikaendelea katika surati Muhammad, akasema Mwenyezi Mungu, ulaika alladhina la'anahumullah, watu wanaokwenda katika darsa za Mwenyezi Mungu alafu wasifaidike na chochote, watu hao Mungu amewalani. Fa asammahum, akawafanya viziwi, hawasikii chochote. Wa a'ma absarahum, na macho yao amefanya hayaoni dalili za Mwenyezi Mungu. Tanisamee kidogo kifua. Tayib, saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi lhaqi. Ndio maana hata aya za Mungu zikisomwa watu hata hawaelewi, kwa sababu kuna watu tayari wameshakuwa na kibri, wao wanajiona bora kuliko aya za Mungu. Yani aya za Mungu zije nyuma yao, wao wawe mbele, eh? Matakwa yao yatangulie, lakini aya za Mungu zinazowagomba wao ukizisema kwa wao ushakuwa ni ugomvi. Kwa nini umezisema? Yani kama kwamba aya zile unawashambulia wao, kumbe Mwenyezi Mungu ameziteremsha karibu miaka 1400 na tunafahamiana. Wa in yarau kulla ayatin, watu hawa ambao Mungu ameshawaondoa katika kuzifahamu aya, wa in yarau kulla ayatin, wakiona dalili yoyote ile inayothibitisha Mungu yupo, Mungu ana mamlaka, Mungu ana maamuzi, la yu'minuna biha, hawaziamini dalili hizo, badala yake wanatafuta sababu nyingine, hawataki kuamini. Hapana, hii hapa Mungu yupo. Tushafahamiana eh? Tayib, wa in yarau kulla ayatin la yu'minuna biha, hawaamini kuwa hii ni aya, ni dalili inayotoka kwa Allah. Ay wa in yushahadu, wakiona kulla ayatin qur'aniya, Ya Kiqur'ani, minal ayati almunazzala, katika aya zilizoteremshwa, alaihim, juu lao, au yarau kulla muujizatin, au wakiona muujiza wowote, rabbania, wa kiungu, la yusaddiqu biha, hawauamini muujiza huo. Ndipo alipotwambia kule subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine katika Qur'ani yake subhanahu wa ta'ala, walaqad dhara'na lijahannama, tumeiumbia jahannam, kathiran minal jinni wal insi, wengi katika majini na wanadamu wataingia katika moto wa jahannam. Kwa nini watu hawa hawana akili ya Rabbi? Hawaoni ya Rabbi? Hawasikii ya Rabbi? Anasema hapana, lahum qulubun, nyoyo wanazo, lakini la yafqahuna biha, kwa nyoyo zao hawazingatii chochote. Hii dunia na haya yanayoendelea, mtu apati ibra yoyote akazingatia, akaona dunia hii hapa ilipofika ishakuwa inaelekea siko. Jana mapembe kilo 2000, leo mapembe 2500, kesho mapembe 3000. Mche wa sabuni ulikuwa 1200, sasa ushakuwa 1800. Siku zinakwenda, maisha yanakwenda ovyo ovyo, lakini watu hawawezi wakakaa wakatafakari. Badala yake wanakwenda korona hiyo. Kwa nini ilikuja korona? Umefahamu? Kwa nini ilikuja korona? Kwa nini ije korona? Tayib, lahum qulubun, nyoyo wanazo hivyo, lakini la yafqahuna biha, hawazinduki kwa nyoyo hizo. Wala hum ayunun, na macho wanayo, la yubsiruna biha, lakini hawaoni dalili za Allah kupitia macho hayo. Michezo wanaona, maigizo wanaona, Simba na Yanga wanaona, Manchester Arsenal wanaona, lakini hawaoni dalili za Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hum adhanun, Mungu kawapa masikio, lakini la yasmauna biha, hawasikii maneno ya Allah kupitia masikio hayo. Mwenyezi Mungu anasema ulaika kal an'am, watu hao hawatofautiani na wanyama, ni sawa sawa na wanyama. Bal hum adhallu, bali hawa wamepotea zaidi, kwa sababu wale wanyama hawakuandaliwa viti hivi waweze kuzingatia. Tuko pamoja eh? Wa in yarau kulla ayatin la yu'minuna biha, hawaamini dalili hizo ambazo Mwenyezi Mungu anazileta, angalau watu wazinduke, watu warudi katika njia ya Allah. Hawarudi kwa sababu hawaziamini hizo dalili zenyewe. Ai wa in yushahadu kulla ayatin qur'aniya min alayati almunazzalati alaihim au yarau kulla mu'jizatin rabbaniya la yusaddiqu biha, hawauamini la yusaddiqu biha. Wa in yarau, la kusikitisha watu hao hao wakiona sabila rushudi, njia ya uongofu, njia itakayowapelekea kupata radhi za Mungu, njia itakayowaokoa na adhabu za Mungu, la yattakhidhuhu sabila, wao hawaifanyi njia hiyo ndiyo ya kupita ili waweze kupata hizo radhi za Mwenyezi Mungu. Qur'ani ndiyo njia kuu ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Dini ya Mwenyezi Mungu ndiyo njia kuu ya kusalimika na mitihani ya dunia. Sheria za Mwenyezi Mungu ndiyo sheria kuu zitakazotufanya tusalimike na adhabu ya moto wa Jahannam. Lakini Allah anasema watu hao wa in yarau sabila rushdi, wakiiona njia ya uongofu, la yattakhidhuhu sabila, hawaifanyi kuwa ndiyo njia wakaifata. Ai wa in yarau tariqa alhuda walfalahi la yaslukuhu, hawapiti katika njia hiyo.
Badala yake, wa in yarau sabila alghayyi, wakiiona njia ya upotevu, njia ya kwenda katika hilaki, yattakhidhuhu sabila, wanaifanya hiyo ndiyo njia na hiyo ndiyo wanayoifata, hatimaye wanaangamia. Ai wa in yarau tariqa dhalali walfasadi salakuhu, hiyo njia ndiyo wanayoifata. Kakaulihi, kama kauli ya Mwenyezi Mungu katika Suratu Fusila anasema, fahadainahum, tumewapelekea muongozo watu hao, tukawaongoza watu hao wamfuate mtume wao, lakini fastahabbu alama ala alhuda, wao wakachagua upofu juu ya uongofu, wakachagua ukafiri wakauacha Uislamu, wakazichagua sheria za kutengeneza wenyewe, wakaziacha sheria za Allah subhana zinazompa haki kila anayestahiki haki. Ni sheria za Mungu tu ndio zinazompa haki kila anayestahiki haki. Sheria nyingine zote hazimpi haki kila anayestahiki haki. Kwanza sheria zenyewe zimewekwa katika mazingira ambayo kuna watu wengine zinawapa kava. Sheria kwa wao hazifanyi kazi. Wako watu hao katika dunia, sheria zimetengenezwa wao haziwadhuru sheria hizo hata wakilikoroga kiasi gani. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna mtu huyo. Anamzungumza mtume wake Allah subhana, anasema walau taqawwala alaina ba'dha al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin. Huyu Muhammad si ndiyo mtume wetu? Si ndiyo tumemkabidhi Qur'ani? Si ndiyo kiumbe bora kuliko kiumbe yoyote? Basi Muhammad kama angelithubutu kutusemea tusilosema, kufanya tusilomuamrisha, nafasi zake zote hizo tusingeliangalia. La akhadhna minhu bilyamin thumma laqata'na minhu alwatin, tungelimkata mishipa ya uhai. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, asingelitokea hata mmoja katika nyinyi wa kutuzuia sisi tusimchukulie hatua. Huyu ndiyo Bwana Mtume. Hizo ndiyo sheria za haki ambazo zinampa haki kila anayestahiki haki na zinamhukumu kila anayestahiki kuhukumiwa. Lakini duniani kuna watu ambao wamewekewa kava, sheria kwa wao zinadunda, Hazifanyi kazi. Uislamu hautaki hivyo. Sijui tunafahamiana eh? Na ndio maana dunia ikapenda upande huu wa kulindana lindana huu, mtu ataiba basi yamekwisha hayo. Lakini aliiba mwanamke mmoja, kijana mrembo mashuhuri kule Madina. Baada ya kuiba, maswahaba wakazungumza zungumza huko, jamani, fulani akatwe mkono mtoto yule, mtoto wa maana yule, eh? Akatumwa mmoja katika maswahaba wa Mtume ende akazungumze na Bwana Mtume, kazungumze naye kuhusu fulani asikatwe mkono. Usama hibu nabii, kipenzi cha Bwana Mtume, anaulizwa, Usama, umefikiri mara ngapi? Umewaza mara ngapi? Unakuja kuombea hukumu ya Mungu isitekelezwe? Usama nakwambia hivi, lau sarakati Fatimatu bintu Rasulillah, kesi hii ya wizi angeliiba mwanangu Fatima, na unajua namna gani Fatima alivyo kidonda kwangu, lakini maadamu angeliiba yeye, laqata'tu yadaha, ningelikata mkono wake, nisingeliangalia huyu bintu Rasulillah, ningeliangalia sheria ya Mwenyezi Mungu inachukua nafasi yake. Lakini katika dunia hapana, ziko sheria kwa watu fulani zinagonga mwamba, hazifanyi kazi. Tunakwenda pamoja eh? Basi wa in yarau sabila alghayyi, wakiiona ile njia ya upotevu, yattakhidhuhu sabila, hiyo ndiyo wanaifanya njia ya kuifuata. Ai wa in yarau tariqa dhalali walfasadi Salakuhu, wanapita njia hiyo, hawaifuati njia ya uongofu. Kwa nini wanafanya hivyo? Subhanahu wa ta'ala anatuambia dhalika, kupata njia ya upotovu wakaiacha njia ya uongofu, biannahum kadhabu biayatina, ni kwa sababu wao wamezikadhibisha kwanza aya zetu. Ukizikadhibisha aya za Mungu lazima utayoyoma tu, hutokwenda sawa hata kidogo. Biannahum, kwa sababu watu hao kadhabu biayatina, wamezikadhibisha aya zetu. Dhalika ay dhalika alinhirafu, kukengeuka huko, dhalika alinhirafu an hadi llah, wakauacha muongozo wa Mungu, wa sharaihi, wakaziacha sheria za Mungu, bisababi takdhibihim biayati llah, kwa sababu ya kuzikadhibisha kwao aya za Mungu. Na ukizikadhibisha aya za Mungu utafanya madude ya ovyo. Ndiyo Mtume akatwambia mtu yoyote yule, laisa fi jawfihi au fi qalbihi shay'un min alqur'ani kalbaiti alkharab, mtu ambaye hana chochote katika Qur'ani katika moyo wake, huyo mtu anakuwa sawa sawa na jumba bovu, eh? Jumba bovu maguruguru, si ndio nyumbani mwake? Jumba bovu wabakaji, si ndio wanamojificha? Jumba bovu wanaojidunga sindano za unga, si ndio wanamofanyia? Jumba bovu wanaovuta bange, si ndio wanamokwenda kufanyia? Jumba bovu makenge, si ndio yanakaa umo umo? Mpaka watupa mapempasi wanatupa umo umo. Kwa hivyo mtu akiwa hana Qur'ani, kila balaa linahamia kwake yeye. Usishangae kuwa mzinzi, usishangae kuwa mlevi, usishangae kuwa mkopaji wa riba, usishangae kuua mtu, kwa sababu laisa fi qalbihi shay'un min alquran fahuwa kalbaiti alkharab, huyo ni kama jumba bovu, mabaya yote huhamia humo. Sijui unamuelewa Bwana Mtume anavyokueleza, eh? Jiangalie ndugu yangu, isije ikawa kila jambo baya umekusanya, utakuja kuwa kama jumba bovu. Tayib, anasema dhalika, huko dhalika, kuzifuata njia mbaya, njia ambazo zinawapeleka motoni, biannahu, bisababi annahum, kwa sababu wao kadhabu wamezikadhibisha biayatina, wamezikadhibisha aya zetu. Ndiyo kilichowapelekea wafuate njia ambazo Mungu hayuko radhi nazo. Wakanu anha ghafilin, na wao wamekuwa juu ya aya hizo wameghafilika nazo, eh? Wameghafilika nazo kabisa, wala hawajui kama Mungu kasema mwenye kuibwa akatwe mkono. Kama hawajui vile, wameghafilika nazo. Mwenye kuzini hukumu yake apigwe mawe, kama hawajui vile. Yani haya tukiyasoma sasa hivi kama tunasoma kitu cha hadithi zile za watu wa zamani, zile za paukwa na pakawa, eh? Yani ukisema mkopo wa riba haufai, dunia nzima inakuona huyu vipi? Yani wewe ndio unaonekana mshamba fulani hivi. Umefahamu? Ukisema zinaa sasa hivi haifai, kwa huyo kachelewa wapi? Ushafahamu, eh? Ukisema hukumu ya mwizi akatwe mkosa, huyu mjinga nini? Yaani zile za Mungu, zile sheria za Mungu zote ndo zinaonekana wewe mshamba fulani hivi, kiasi cha kwamba inafika mahala hata wewe unayesomesha au wewe utakayekaa na wenzio unawakumbusha ya Mungu, wewe ndo unayeona haya. Unaona haya wewe kusema. Shafahamu? Wakanu anha ghafilin, wamekuwa aya zetu wamezighafilika nazo. Subhanahu wa ta'ala anatuambia wala takunu kalladhina nasullaha, musiwe kama wale watu ambao wamesahau sheria na hukumu na miongozo ya Allah. Kilichofata nini? Fa ansahum anfusahum, Mungu akawasahaulisha maandalizi ya mambo zitakazozinufaisha nafsi zao. Watu wameghafilika kwa sababu wao wamemsahau Mungu na Mungu kawasahaulisha, kama kwamba watu hawafi vile, eh? Watu tunakwenda mazikoni kila siku, lakini tunayoyafanya kama watu hawafi vile.
Alafu tunayafanya kama watu hawatafufuliwa vile. Yaani ukizungumza habari ya kufufuliwa unaonekana kama mtu mshamba fulani vile. Ukisema kesho kiyama, maneno hayo tushazoea, kesho kiyama, kesho kiyama, yashasemwa siku nyingi. Wakanu anha ghafilin. Kwa nini wamekuwa hivyo? Mwenyezi Mungu anatuambia wala takunu kalladhina nasullaha, na nyinyi msije kuingia katika kundi la watu ambao wamemsahau Allah kama ndio waliowaleta duniani, wamemsahau Allah kuwa ndio aliyewaumba, wamemsahau Allah kuwa ndio anayewaruzuku, wamemsahau Allah kama ndio aliyewaambia wajiandae na safari ya akhira, wamemsahau Allah tabaraka wa taala. Alichokifanya Allah, fa ansahum anfusahum, akawasahaulisha maandalizi ya kuziandalia nafsi zao. Watu wamesahau kabisa, watu wamezama katika dunia yao, kama kwamba hawataondoka katika dunia hii, wamehamia milele na milele. Kumbe kuna watu walioiba, wameacha majumba, waliowaachia watoto wao, wamegombana, yameshauzwa, yamechukuliwa na watu wengine. Walioiba mashamba ya watu wameiba, walionyang'anya viwanja vya watu wamenyang'anya, lakini mwisho wake iwe ni wataviacha, wataondoka. Yuhawalu an qaribin min qusurin muzaharafatin ila baiti turabi, watu wanachukuliwa si mbali katika mijumba mikubwa mikubwa imepambwa na kila aina ya mapambo, wanapelekwa katika baiti turabi. Hata akizikwa katika sanduku la milioni 20 anapelekwa wapi? Tahta turabi. Anakwenda na nani? Faridan wahidan, anakwenda peke yake. Mvishe saa ya milioni 20, hiyo saa atafunua macho kuangalia wakati gani huu? Suti mpe unayojua weye, ni kututia hasara tu. Mfahamu eh? Ukamzika mtu katika suti katika hizo, unatutia hasara tu. Tayib, dhalika biannahum kadhabu biayatina, wamezikadhibisha aya zetu, wakanu anha ghafilin, wamekuwa ikana ya hapa ya istimrar, sio kana ya fi'lu madhi, kana hii ya istimrar. Wakanu, wamekuwa tabia yao, maisha yao, anha, kutokana na aya zetu. Mwenyezi Mungu anasema kutokana na hizo aya, ghafilin, wameghafilika nazo kabisa. Tayib, walladhina kadhabu biayatina, na wale ambao waliozikadhibisha aya zetu, aijahadu bima anzala Allah, wamezikanusha aya za Mwenyezi Mungu, waliqail akhira, wakakadhibisha mkutano wa kukutana na Allah, ay kadhabu biliqai llahi fil akhira, ay lam yu'minu bilba'thi ba'da almauti, wakawa hawaamini kwamba watafufuliwa baada ya kufa kwao. Mwenyezi Mungu anasema watu waliokuwa na misimamo hiyo, habitati a'maluhum, amali zao zile njema walizozifanya zitakuwa zinaporomoka hapa hapa duniani. Ziko amali njema huwa wanazifanya hata watu wasiokuwa Waislamu, kasilatil arham, kama ule kuwaunga ndugu, kutoa misaada mbalimbali ya sadaka na kadhalika. Hiyo ni katika amali njema, lakini kwa kuwa hawana imani ya siku ya Kiyama, amali njema hizo hazina malipo mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Walladhina kadhabu biayatina wa liqa'il akhirah, ay wakadhabu biliqa'i llahi fil akhirah, ay lam yu'minu bilba'thi ba'da almauti, habitat a'maluhum, amali zao zimeporomoka. Ay batalat a'maluhum alkhairiyya allati amaluha fi dunya, walizozifanya katika dunia, min ihsanin, kama vile kufanya mambo mema, wasilati rahimin, kuunga uzawa, wa sadaqatin, kutoa sadaka, wa amthaliha, na amali mfano wa hizo. Wa dhahaba thawabuha, zimeondoka thawabu zake amali hizo, liadamil iman, Kwa sababu wafanyaji wake hawana imani. Ili swala ulipwe kwanza imani, ili funga ulipwe kwanza imani. Ndio maana kule Mungu akatwambia falaqtahamal aqaba wama adraka mal aqaba fakku rakabatin au it'amun fi yaumin dhi masghaba. Maswala haya mazuri mazuri yatakuwa na faida ikiwa hao wenye kuyafanya hayo, Allah anatuambia thumma kana minal ladhina amanu. Sawa, utoi sadaka ikawa na faida kama sio amanu. Hufungi ikawa funga yako na faida kama si muumini. Hutoi uendi kuhiji kama si muumini ukapata faida, huwezi kupata faida. Thumma kana minal ladhina amanu. Kwa hivyo kabla hujaswali iangalie imani yako, kabla hujafunga iangalie imani yako. Ndio wanawazuoni wakatuambia wasahihi al-amala qabla wasahihi an-niyata qabla al-amali. Kwanza nia yako, kwa maana ya imani yako kwanza. Kabla hujaswali jiangalie imani yako, kabla hujafunga jiangalie imani yako, kabla hujatoa sadaka jiangalie imani yako. Wahalum majara, natuambia hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hal yujizauna, hawana watakacholipwa illa ma kanu ya'malun, malipo yatakuwa kwa mujibu wa yale waliokuwa wakiyafanya katika dunia. Hapa Mungu anatuambia ile imani kalale pema peponi, maneno yale ni feki. Umefahamu? Yale maneno ni feki. Mungu anatuambia hal yujizauna, hal bimaana ma yujizauna, hawatalipwa siku ya kulipwa illa ma kanu ya'maluna, watakacholipwa ni kile walichokuwa wakikifanya. Ile kalale pema peponi, yale ni maneno habaan manthura. Ushafahamu eh? Habaan manthura ni maneno yasiokuwa na faida yoyote. Mpiga migoma kalale pema peponi, mwizi kalale pema peponi, kafiri kalale pema peponi. Ona pepo ya mjombako. Watakhadha qaumu Musa min ba'dihi min hulliyihim ijlan jasadan lahu khuwar. Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia kilichotokea baada ya Musa kwenda katika munaja, kwenda kuchukua ile Taurati ambayo ndani yake muna muongozo katika maisha yao ya dunia na akhera. Sasa Mwenyezi Mungu katurejesha kule nyuma, baada ya Musa kuondoka, kilichotokea huku nyuma ndio anatuambia watakhadha qaumu Musa, wakafanya wafuasi wa Musa min baadihi, baada ya Musa kwenda munaja, min hulliyihim, kutokana na mapambo yao, wakafanya nini? Ijlan, wakafanya kiwiliwili kilichokuwa katika umbile la ndama. Wakafanya ijlan, ndama, jasadan, mwenye kiwiliwili kisichokuwa na roho. Ijlan, ndama hii, jasadan, yani ndama ambaye ana kiwiliwili lakini ndani yake hakuna roho. Lahu khuwar, ndama huyu kwa utengenezaji wa Bwana Samiriyu alimtengeneza akamfanya, ukija upepo huyu ndama inatoka sauti kama vile anavolia ng'ombe ndama, ndio lahu khuwar, akawa na sauti inayofanya hiyo bon. Ay qala al-Hafidh Ibn Kathir yukhbiru ta'ala an dhalali man dhalla min bani Israil. Allah anatoa maelezo ya wale waliopotea katika wana wa Israil fi ibadatihim al-ijla alladhi ittakhadhahu lahum as-Samiriyu, ambaye aliwafinyangia Samiriyu min al-hulli, kutokana na mapambo. Fashakkala lahum minhu ijla, akawafanyia kama ndama, jasadan la ruha fihi, ambaye ana kiwiliwili hana roho. Wakad ihtala, alifanya kila aliloweza Samiriyu, biidkhali rihi fihi, Kwa kuingiza upepo katika ndama yule, hata swara, mpaka akawa ndama yule, yusmau lahu khuwar, panasikiwa kwake yeye sauti, kasauti albakari, kama sauti ya ng'ombe. Kwa hivyo wakajifanyia ndama huyo kuwa ndiyo maabudi wao, wakawa wanamuabudia muda wote alioondoka Musa, akiwaacha pale waongozwe na ndugu yake Harun. Sasa Subhanahu wa Ta'ala anawauliza kwa njia ya nini? Kwa njia istifhamu taqri'i wa tawbih, ya kuwasuta. Alam yarau, hivi wanaliabudu sanamu lililofananishwa na ndama, hawakuliona sanamu hilo, annahu la yukallimuhum, kwamba haliwasemeshi. Sanamu limebaki sanamu tu, la yukallimuhum, haliwasemeshi, wala yahdihim sabila, wala haliwaongozi katika njia ya sawasawa. Mwenyezi Mungu anasema ittakhadhuhu, kwa kweli walilifanya sanamu hilo kuwa ndiyo muabudiwa wao, wakanu dhalimin, kwa sababu watu wenyewe walikuwa madhalim. Hapa kama kuna takdim na taakhir, asli yake kama wakanu dhalimina, walikuwa madhalim, ndiyo maana wakalifanya sanamu kuwa la kuabudiwa, sababu ni madhalim. Walamma suqita fi aidihim, sasa Musa alirejea, hali akaiona hiyo, akawazindua jamaa zake. Imekuwaje mmetoka katika ibada ya sawasawa, ibada ya Bwana ambaye amewaokoa kutoka katika makucha ya Firauni, ibada ya Bwana ambaye amewaokoa mkaweza kupita salama katika ile bahari, Bwana ambaye amewateremshia manna na salwa na neema nyinginezo, imekuwaje mkaziacha neema hizo? Sasa walipozinduliwa, kama kwamba baadhi yao walifunua macho, ndio anatuambia Mungu, walamma suqitwa fi aidihim, walipokuja kukasirika, yani kama kwamba walikuja kukasirishwa na lile tendo walilolifanya. Walamma suqitwa fi aidihim, kama kwamba lile tendo walilolifanya walipokuja kuzinduliwa wao wenyewe liliwakera, ilikuwaje tukafanya hivi? Kwa tafsiri nyepesi, nadimu, walijuta ala jinayatihim, kwa nini walifanya kosa hilo. Washtadda nadamuhum, majuto yao yakawa makubwa sana. Wa hasaratuhum, na hasara yao, masikitiko yao yakawa makubwa sana. Ala ibadati lijil, kwa nini waliliabudu lile ndama. Waraau, wakajiona, annahum qad dhallu, kwamba wao hapana shaka wamepotea. Annahum qad dhallu, wakajiona wamepotea. Aitabayanu, ilibainika, wakabainika, dhalaluhum, tabayanu dhalalahum, waligundua upotevu wao. Tabayunan jalia, ule ubainifu wa wazi kabisa. Kaannahum absaruhu biuyunihim, kama kwamba waliuona ule upotevu kwa macho yao. Qalu, wakarejea kwa Allah Mola wao muumba, Mola wao aliyowaleta katika dunia, wakasema la illam yarhamna, la illam yarhamna, kama hakuturehemu Mwenyezi Mungu Rabbuna, ambaye ni Bwana wetu, wayaghfir lana, akatusamehe tulipokosea, lanakunanna minal khasirin, wallahi tutakuwa katika watu waliokhasirika, watu watakaoangamia. Mwenyezi Mungu mnapoteleza mukamuaswi, lakini mkaja mkazinduka mkamuomba msamaha, Mwenyezi Mungu yuko tayari kusamehe, hana tatizo katika hilo. Qul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, wambie msikate tamaa na rehma za Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote. Innahu huwal ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni msamehevu, Mwenyezi Mungu ni mrehemevu.
Kwa hivyo mtu ajiangalie, na bila shaka kama wanadamu sisi tunayo mapungufu tuliyomkosea Allah subhana. Hakuna anayeweza kusema mimi niko sawa sawa, hapana. Badala yake alete istighfar. Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam anatuhimiza leteni istighfari sana. Mimi mtume wenu naleta istighfari kwa Mola wangu kwa siku zaidi ya mara 70. Mtume ambaye ameshasamehewa madhambi yake ma taqaddama min dhambihi wa ma taakhar, bado analeta istighfar. Mtume ambaye amesamehewa ma taqaddama min dhambihi wa ma taakhar, anasimama mpaka miguu yake inavimba. Mama Aisha anamuuliza, ya Rasulallah, kwa nini unajisumbua? Wakad ghafaraka Allah, ili hali Allah ameshakusamehe ma taqaddama min dhambika wa ma taakhar. Anasema, afala akunu abdan shakura. Yani anasimama mpaka miguu inavimba, ni kwa sababu tu ya kumshukuru Mungu kwa kupata hizo neema. Mimi na wewe tuliokuwa hatujapata oke hiyo tunakoroma, afadhali ya maiti akifika kaburini huulizwa. Ushafahamu eh? Na bila shaka akiulizwa si anakuwa yuko hadhiri, au sio? Sie tunakoroma. Ukitoka hapa unakwenda ukakoroma, hata usimami ukazungumza na Mola wako. Wakati ule Mola wako anapotoa tangazo, nani anataka nimsamehe? Wewe unamjibu kwa kukoroma. Nani anataka nimtie peponi? Wewe unajibu kwa kukoroma. Siku zote basi tunamalizia, walamma suqita fi aidihim wara'au annahum qad dhallu qalu, walisema la in lam yarhamna, kama hakuturehemu rabbuna, wa yaghfir lana, akatusamehe, lanakunanna minal khasirin, tutakuwa sisi miongoni mwa waliokula hasara. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mtukufu aliyotuleta katika dunia, dunia ambayo anaijua mitihani yake. Ya Rabbi, tunakuomba tuvushe salama katika dunia hii, tujalie ya Rabbi tushikamane na amri zako. Ya Rabbi, tuwezeshe tuyaepuke makatazo yako. Ya Rabbi, kubwa tunachokuomba radhi zako, tutie katika pepo zako kama ulivyowatia waja wako wema bighairi sabiqati aladhab. Allahumma hidna bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillah.